Kwa Okello yeye ametoka Uganda, ligi ambayo sio bora kama ligi ya Tanzania, lakini pia ugumu wake sio ngumu kama ligi ya Tanzania. Kwa hiyo anavyokuja hapa lazima ajue amekuja Tanzania kwenye ligi ngumu na bora, na ajue kwamba amekuja kwenye klabu ya Young Africans, klabu ambayo ina wachezaji bora kuliko klabu yoyote Tanzania. Kwa anapaswa kuji-update kwenye kile ambacho amekifanya akiwa na Uganda, akiwa na Vipers, akifanye mara mbili yake ili aweze kupata nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha Young Africans. Apart from hayo yote asipo, yani apart from that tutamkuta tu anakaa benchi pale Yanga na mwisho wa siku ataondoka. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Alassane Kouma, one of the best midfield kabla Yanga hajamsajili. Mpaka leo hajacheza dakika zinazofika 50 tangu amekuja Yanga. Yupo Musa Balakonte. Wakati anakuja na Sfaxien hapa aliwatawanya Simba pale Benjamin Mkapa, nakumbuka ile mechi msimu uliopita.
Naam.
Lakini mpaka sasa amecheza mechi za Mapinduzi pekee. Umenielewa vizuri? Mwangalie mtu kama Dumbia katoka Ulaya kaja hapa. Wenyewe walikuwa wanasema huyu ni AI midfield. Unakumbuka eh? Mpaka leo hajapata nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Sio kwa sababu sio wachezaji wazuri, hapana. Ni wachezaji wazuri, lakini ubora wa Yanga ni mkubwa zaidi. Yaani Yanga inahitaji wachezaji bora zaidi kuliko wale. Ligi ya Tanzania inahitaji wachezaji bora zaidi wenye uwezo mkubwa zaidi kuliko wale. Kwa hiyo huyu Alani Okello hana tofauti kubwa na hawa wachezaji, tofauti yao ni maeneo wanayocheza kwenye ubora. Kwa hiyo ili naye aweze kucheza lazima aoneshe uwezo mkubwa zaidi. Akizembea pale Yanga atakaa benchi kule na maisha mengine yataendelea. Ligi ya Tanzania sasa hivi sio ligi ya kuchukulia poa. Yaani kuna wachezaji ambao ni bora sana ambao unaweza kuwapeleka ligi yoyote barani Afrika na wakacheza. Yaani sasa hivi kwenye ile level ya ushindani uwanjani, naamini ligi ambazo zimetupita kwenye intensity ya mechi ni ligi chache sana barani Afrika, ambazo unaweza ukataja labda Misri, ukataja labda Morocco, pengine kidogo na Algeria na South Africa. Hizo ligi ngapi hizo? 4. Lakini hizi ligi zingine hizi level ya intensity uwanjani naamini kuna hizi ligi nyingi nyingi tumezizidi kwa sababu ya kile ambacho kinakuwa produced kwenye pitch, kwenye ligi, kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo usajili wa Okello ni usajili ambao umefanywa na Young Africans, ni usajili mzuri kutokana na kile ambacho amekifanya akiwa Uganda, lakini kwangu bado nina wasiwasi kwamba anaweza asifanye vizuri ndani ya Young Africans kutokana na ugumu na ubora wa wachezaji waliopo Yanga, lakini pia na ugumu wa ligi ya Tanzania na namna ambavyo wachezaji kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye miaka hivi karibuni wamekuwa wakipata shida sana kucheza.